Februari mwaka 2017, baadhi ya wachimbaji katika mgodi wa Buhemba walifukiwa na vifusi katika eneo hili, ambapo kuna wengine walipoteza maisha. Lakini kwa sasa serikali imeanza mkakati wa kuwasaidia wachimbaji wadogo. Wao wanachimba katika maeneo ambayo tayari yamefanyiwa utaalamu na wao wachimbe katika uhakika wa kupata dhahabu.
Kubwa ni kuwasaidia wachimbaji wadogo ambao kama mnavyofahamu ni watu ambao wanachimba kwa kubahatisha. Na lengo la serikali ni kuwasaidia wachimbaji wadogo waweze kuja juu na kupiga hatua moja mbele na waache uchimbaji wa kubahatisha, lakini pia wapate maeneo mazuri ya kuweza kuchenjulia mazao yao, kwa maana kwamba ile miamba ambayo wanaipata katika uchimbaji wao huo mdogo.
Mradi huu ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia kwa thamani ya dola za Kimarekani milioni 3.7, ikiwa ni zaidi ya shilingi bilioni 8.2 za Kitanzania, utakuwa msaada mkubwa kwa wachimbaji wadogo na kuachana na imani za kishirikina.
Sisi wachimbaji wadogo, mimi nataka niwaeleze tena kupitia kwenye vyombo vya habari, hilo swala wasiliamini kabisa, alipo ni mambo ya kitaalamu. Kama naambia mashine yetu ndio hii hapa, inachimba, inaweza kwenda mita 2000 ardhini, kilomita 2 kutoka juu mpaka chini, nikachukua sampuli, tukafanya vipimo, tukaambia madini yapo, hawa hayapo.
Katika mpango huu wachimbaji wadogo ndio walengwa zaidi.
Naipongeza kitu cha kwanza serikali kwamba imeliona kwa mtazamo mkubwa. Wachimbaji wadogo wanahangaika sana, wanachimba kwa kitu cha kubahatisha bila kuwa na uhakika. Lakini hili wataalamu waliloliona kama serikali kwamba ili mchimbaji mdogo ajikwamue lazima afanye kitu chenye uhakika kile anachokifanya.
Tumefurahi kutuletea wataalamu ili kutafiti kwamba madini yanapatikana hapa, ili kutumia vifaa vinavyotuwezesha ili tupate madini ili tujikomboe kiuchumi.
Maeneo ambayo yatahusika katika utafiti huu ni pamoja na Buhemba katika wilaya Butiama hapo mkoani Mara, Katente mkoani Geita, Mpanda Katavi, Itumbi wilaya ya Chunya, Kyerwa mkoani Kagera na Kange mkoani Tanga. Hii inaweza ikawa ni njia nzuri kwa wachimbaji wadogo kwenda kufanya shughuli za uchimbaji katika maeneo ambayo watakuwa nayo uhakika. Augustine Mgendi, Azam News, Buhemba.